Asante sana. Maridadi. Poze kibisha. Na hapa basi, ndugu brother, wapenzi watazamaji, na ikiwa ni kabla ya ma-introduction sasa, ndugu brother mpenzi mtazamaji, hapa basi ni sehemu moja kuru upande wa msitu, sehemu moja kuru upande wa kaskazini magharibi mwa kusini mwa mashariki mwa msitu sasa, na pahali na ambapo kuna watu fulani ambao wamejipata kwa msitu design kama hii, na ajabu ni kuwa wanapelekwa mbio mbio. Cheki huku mishale inatupwa design kama hiyo. Run, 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 run. Hepa toroka chomoka, hepa toroka chomoka, nenda kabisa. Kisha na maana maishi mishale inamwagika kumwagika kuchomoka upande wa nyuma. Mbele yao wakapata mwenzao. E, uko uhai twende kidogo, pigwa mishale kumalizwa. Kuna wawindaji hapa, wawindaji na ambao wanawinda binadamu this time round. Kuna wawindaji na ambao wanawinda binadamu this time round. Dogo brother mpenzi mtazamaji, kufika hapa wengine wako kuro upande wa chini na tayari ni kuisha maneno, mishale mishale. Makosa hiyo kwanza basi ikakosa design kama hiyo, wakaamua tutoroke, tuchomoke, tuhepe mwanzo. Bila shaka pale wale wote tulikuwa hapa basi tumepata ajali na wao wameweza kuuawa, imebakia tu sisi. Huyo ni kuisha maneno. Manzi na yenye kucheki mbele yake mshale, kisha akapigwa mshale kumalizwa. Ilikuwa ni kabla ya ma-introduction bishi dogo brother mpenzi mtazamaji, J. Michael Evans R. Mackenzie ni kati ya binadamu walihusika Josephat Gaita walihusika basi kukuandaria kwenye horror cinema RK Etabari, wote walihusika kukuandaria kwenye horror cinema hapa basi Alexis Panda alikuwaga kwenye horror cinema Jasmine Fontes, ruti ni za mwanzo mwanzo. Ukipenda zaidi bishi dogo brother mpenzi mtazamaji, hapa basi ni kwenye ruti za ma-introduction. La Riana Di Franco alikuwa director wa picha kwenye horror cinema basi na Chris Refreza akina J Manda Sabata wakahusika basi kukuandaria Steven Anton Roberi. Brian Baker alikuwaga producer, co-producer horror cinema, Steven Ramanta akawa producer kama horror cinema, Jonathan R. Smith akawa producer bado wa horror cinema. Dogo brother mpenzi mtazamaji, Steven Ramanta akiwa director wa cinema kutuonyesha mwanzo kamili wa sinema na mwisho wa ma-introduction. Asante sana ndugu brother wapenzi watazamaji, tunakuingilia moja kwa moja hadi kumpata huyu jamaa starring kwenye horror cinema. La, jina lake kamili ni Michael Taylor ama samahani basi, jina lake kamili hapa basi ni John Morrison. John Morrison ni kuota anaota, jina la sinema Richard Mokipenda Rika. Asanta, anaota. La, alikuja kuwa mwisho wa Vavarai. Na ukicheki unaona ako na daga, amebeba daga hapa basi stara kamera alikuja kuitwa na Tommy.
Ah,
Have you been here all night?
Been here all morning. Technically, after midnight it's called AM.
Alikuwa basi ameponea ara zenye wizi. Yeye ni mtu wa kamnyweso. Alikunywa kamnyweso akalewa, ikafika saa 6 akaona hata shida akitafuta room ya kulala, yeye basi ataponea hapa aweze kulala hadi asubuhi. Ni mtu mlevi sana. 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 Ndugu brother mpenzi mtazamaji, ukisikia wale watu ambao hapa basi ni walevi, sasa huyu jamaa ni mlevi, mlevi, mlevi kupindukia.
Like you not show up.
Unaona, ni mtu ambaye ni mlevi sana, anapenda sana kamnyweso, na yeye professional yake hapa basi ni kuwinda. Na kwa hivyo alikuwa hana pahali ya kwenda. Kwa hivyo Tom akamwambia, si ukuje leo hii kama huna pahali ya kwenda nikupatie lift utatutembee tembee. Hana pahali ya kwenda. Na unaona hakosagi kamnyweso. Na juu leo hii hana job. Kwanza hajaoga, kai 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 kai, ananuka vibaya sana. Tommy alikuwa anachapa raundi hapa basi bila shaka pale na meli. Ndivyo alikuja akamwambia, badala ushindi umeboeka hapa Vavara, ikuja nikupee lift ya meli. Na si ati anapewa lift kuna pahali anaenda, hapana. Yani ni venye unaweza kuwa umeboeka upatane na mtu maybe pengine ni mtu wa taxi akwambia anapeleka mtu, ama mtu wa Uber, ama mtu tuseme mtu wa Nissan makanga akwambia namna gani bana, ingia hapa twende turudi. Wale watu wanajazaga gari kama haijajaa. Unaona? Sasa hapa napo kuna meli ambalo linapeleka watu hapa basi bila shaka pale meli yenyewe inajulikana kama vile Wilderness Express. Ya asante sana. Ni ina maana basi ni meli ambalo waga linapeleka watu maraundi. Kumbuka siku hizi watu wanapenda sana hapa basi kutembea, kwenda kujibamba na kadhalika. Sasa rubani ni huyu, yani ukipenda nahodha, samahani. Nahodha kadai hatuwezi ongeza mtu ambaye halipi. Tommy akamwambia pana, huyu ni jamani best yangu, ndani na wira wako ruta. Huyu jamaa hana kazi ya kufanya, sasa tunampatia kazi ya kutembea. Hey, nahodha, niĩ ndirarĩha.
We're not finished.
Jamaa lipi atia. Mundu akuo ni meri na ndakũrĩha. Meri sio tuktuk.
Safety.
Meli sio tuktuk, itakuwaje? Lakini akaambiwa ndivyo hivyo, Vavarai, hii tunakuomba wacha huyu mtu akuwe ndani. Ende thĩinĩ ona ti kuga atĩ kĩ ndĩ thĩinĩ na ndirarĩha na we wĩcirie ũrĩa tũgũikarania mũno, wĩcirie mũno, ufikirie sana venye tutakaa ndani ya hii meli. Hiyo mambo ya ujinga ya kujifanya ati oh, okay, mimi niko ndani ya meli na silipi. Jamaa amepatiwa lift. John Morrison jina lake kamili hapa, jina na sinema ni Rick. Alipatana na mtu fulani, unaona kuna mtu fulani waligongana akitoka kura upande wa chini stara kama hiyo. Haya, hatimaye akaamua kuingia hapa basi ndani ya meli. Mtazamaji, wale ambao mmeshawahi bebwa na meli, ndio watu wengi najua mjai bebwa na meli, lakini meli ni kama tu kuingia kwa kirai. Ukiingia kwa kirai utigike tigike namna hii, ujue tayari uko kwa meli. Sasa ndani ya meli kuna kuaga na hoteli, kuna klabu, kuna pahali ya kususu, pahali ya kunyenye na pahali ya kududu. Yani iko na pahali, kuna pahali unaweza jisaidia na kadhalika. Alright. Sasa jamaa yetu alikuja kwa hoteli akaitisha kamnyweso, lakini akaambiwa masaa ya kamnyweso haijafika. Masaa ya Mututho alisema ifike saa 11. Ai. Nikale Mututho ndiranyua. Akaambiwa wacha hivyo, hata baba yao huyu wa Kiambu amesema hakuna kukunywa kamnyweso mapema. Lazima ifike saa 11. Lakini yeye aliamua sasa kutafuta kamnyweso. Atiki, te baba yao arega andu matikanyue, kale we ndiranyua. Mututho kitu gani? Mimi nataka kukunywa kamnyweso. Ni mlevi na mwenye klabu amekataa kuuza. Na akamwambia masaa hayajafika. Lakini yeye ni mtu mlevi sana, alianza kutafuta kamnyweso kwa hoteli. Sasa kulikuwaga na journalist.
Did I startle you?
Huyu journalist alianza kupiga mapicha. Mwanzo mtazamaji, nishakufahamisha vizuri sana. Jamaa wetu John Morrison, yeye ni mtu ambaye anajulikana sana upande wa kuhanta. Kule upande basi bila shaka pale ama ara zenye hizi kuna kuwaga na mashindano hapa basi ya kwenda msitu. Tuseme kitu kama nguruwe inawekwa, mnaambiwa muiwinde kwa msitu. Unaona? Kitu kama vile hapa basi bila shaka pale porcupine, nugunugu, yani hapa basi yenye mishale mikali inatupwa kwa msitu, mnaambiwa muiwinde. Sasa kunatokana na mashindano kama hiyo, kitu kama vile hapa basi panya mwitu inawekwa kwa msitu, kitu kama vile mbuzi mwitu, umbwa mwitu, sungura mwitu, nguruwe mwitu, vitu kama hizo zinawekwa kwa msitu, mnashindana kama venye kuna kuwa na mashindano ya safari rally, mnashindana kuiwinda. Sasa kwa hayo mashindano huyu jamaa amekuwa akishinda yote, na kwa hivyo alikaa vizuri aweze kupigwa picha. Sasa mwanzo amepata manzi hapa basi ni journalist, mwanzo akachukua picha stara kama hiyo. Ala, asante sana. Yeye ni mtu ambaye hapa basi bila shaka pale anatambulika mpaka ma magazine, anakuwaga basi mpaka kwa cover za magazine. Kwa nini? Kwa sababu ya uwindaji wake. Yani yeye ni muwindaji ambaye si haramu. Kumbuka kuna wawindaji haramu. Yeye sio muwindaji haramu. Yeye ni muwindaji ambaye ni haramu. Na sio haramu, yani yeye sio mwindaji haramu, yeye ni mwindaji ambaye anakubaliwa. Na hawindi ya kule, anawinda kutengeneza jina na pesa. Lakini makosa yake yeye ni mlevi sana. Cheko maneno.
For your famous love interests and stupid reality TV shows because you're so drunk you can barely even walk. So yeah, I think I know exactly who you are.
Ninajua wewe ni mtu wa aina gani. Akamwambia hapa basi bila shaka pale wewe ni mlevi. Wewe ni mlevi ambaye hapa basi bila shaka pale hafai kuheshimika. Lakini alimwambia na mimi najua wewe ni journalist. Na hii unafanya ni jicho pevu ama muleka, kitu ambacho sio mzuri. Walikosana. Mwanzo jamaa ni mlevi, na sasa Manza anataka kuexpose ulevi wa huyu jamaa ambaye ni national star, ni mtu ambaye anajulikana, anatambulika, anaheshimiwa. Mwanzo is a champion. Hata hivyo aliiba kamnyweso. Neke, hey. Mbona unaiba kwa hoteli na wewe ni mtu wa heshima? Kambu unajua huyu ni journalist. Naweza fanya mambo yako ijulikana kila pahali. Lakini alimwambia sikiza, mimi ninataka kamnyweso na wananiambia mambo ya masaa. Ni masaa ninakunywa ama ni kamnyweso? Akaambiwa Vavarai, kuna sheria ambayo inasema hakuna kuuza kamnyweso kabla haijafika saa 11. Nike mudu. Kale mathaa ndiranyua. Mimi nataka kamnyweso. Unajua mimi ni mlevi. Ndio kaambiwa Vavarai, wewe unahitaji kupelekwa rehabilitation. Mtu ako na sifa kama wewe.
Or are we just wasting our time here?
Haufai kuwa hapa basi bila shaka pale ati nikukunywa. Hata nikikuleta hara zenye wizi nilikuwa najaribu kukusaidia. Mwanzo hii story yako ya kukunywa unalala hapa basi ovyo ovyo kila pahali sio mzuri, si poa. Hata hivyo ameshachukua kamnyweso tayari. Unaona? Ameshachukua hapa basi bila shaka pale kamnyweso tayari. Punde si punde kukawa kuna hali ya hatari ikatangazwa kwa lile meli. Lakini yeye na ulevi wake anasema niki, kwani huyo nahodha kwani hajui kuendesha meli? Ha? Ai. Kwani kuna bumps? Kai kuna bump huko, kwani kuna bump huku kwa na akaendelea kukunywa kamnyweso. Ololo yaye. Akaendelea kukunywa kamnyweso. Ah, sasa kaanza kufira ile ile. Lakini kumbe hapa basi kuna hitirafu. We, Vavarai iko namna gani? Hili meli kwa karibu hapa basi bila shaka pale kuchomeka. Ati kuchomeka. Wewe, kila mtu aketi chini. Vavarai keti chini. It's for your own safety. It's for your own safety. Ni ndiramenya ti undu ta ucio urenderea ni kurio ndi muriu. Ni pombe inafanya nione kitu kama hiyo. Okay. Ah, lakini mtazamaji, lile meli lilianza kuripuka. Kuna hali hatari imeweza kutangazwa. Lile meli lilianza kuripuka sasa. Cheki maneno. Meli likaanza kuripuka likashika moto kila pahali. Ai, na limejaa watu upande wa ndani. Kwa hivyo sasa ni kila mtu aruke venye ambavyo anaweza kuruka sasa. Kila mtu aruke venye ambavyo anaweza kuruka. Mtu ambaye anaweza kuogelea aogelee. Mwanzo kila mtu imesemekana sasa aokoe maisha yake. Hakuna namna wenye meli wanaweza kuokoa maisha ya mtu, ni kila mtu achomoke kivyake, kila mtu aokoe maisha yake, kila mtu aruke venye ambavyo anaweza. Na kwa hivyo waliojuana na wasiojuana, kila mtu basi aweze kuruka kivyake. Na hapa ndipo hapa basi bila shaka pale sasa makaja mwetu alichika kona these matter between life and death. Mwanzo meli inalipuka na watu wanakufa. Cheki. Meli linalipuka na watu wanakufa. Ulolo yai. Meli linalipuka na watu wanakufa hapa basi tazama ndugu brother mpenzi mtazamaji. Cheki. Ai. Rrrr. Ulolo yai likalipuka likarusha huyo. Meli lote likalipuka. Watu wakaripuka vibaya sana. Wengi wao wakaiaga dunia kutokana na ule mlipuko. Wengine wao hapa basi bila shaka pala wakaiaga dunia kutokana hapa basi na kukuliwa na samaki na mamba. Wengine wao wakajeruhiwa na kudungwa na machuma. Hakika usiamini kuwa lile meli baada ya kulipuka kulisalia watu watatu peke yao. Makosha. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, ndio unasikiaga ukianza safari ni vizuri kumuomba Mwenyezi Mungu na aweze kukusaidia na kukusafirisha vizuri. Mwanzo kwenda kwa safari, kumaliza safari hiyo ni kwa bahati tu ya Mwenyezi Mungu. Brother mpenzi mtazamaji, imagine ilikuwa gani meli na ambalo lilikuwa limebeba watu wengi zaidi, na lile meli liliweza kuripuka stari moja deadly sana tena zaidi. Lile meli liliweza kuripuka stari moja deadly sana tena zaidi. Kila mtu aliyekuwa upande wa ndani akaiaga dunia, na sasa kumesalia tu watu watatu. Kati ya hawa watatu ni mmoja ambaye ameumia kwa jina la Andrew, jamaa wetu hapa basi bila shaka para ukipenda John Morrison ama Rich, na manze wetu Anna the journalist. Ndiyo hawa sasa.
I'm gonna go look around.
What? No, you're not.
Andrew ameumia vibaya sana mwanzo, amedunga dungu hapa basi bila shaka para vibaya sana. Punde si punde kulichomoka jitu kuchomoka upande wa Russia. Jitu ndilo hilo.
Hey!
Hey you!
Here!
Jina lake ni Ivana. Hey, wakaona venye amejaza wakasema bas, huo niguo Ngai okaga. Na unaona yeye anaendelea kuokota zile vitu ambazo zimetupwa huku. Hey, ah. Hey, kae Ngai ni mwega eh. Mungu ni mzuri. Reke ngwĩre Mwathani ni mwega. Ameona venye tuko na taabu. Agĩgũtũma ndũgũ nĩ ũrakiona haha. Naona venye tumeumia. Hey. Umekuja wakati ambapo unafaa ndugu yangu. Umekuja wakati ambao unafaa. Juu hapa imekuwa ni shida sana. Jamaa kuwaongelesha na ako na maso mpaka kwa kichwa. Alianza kuangalia angalia huyu jamaa akamwambia sasa ile kitu iko, huyu pengine tumpeleke nyumbani. Tuendeni na yeye nyumbani. What? Mko na kwenyu huku? Tumpeleke nyumbani huko ndio tunaweza tukamtibu. Ah, mwathani ni mwega. Unasikia huyu jamaa baka kwao ni hapa. Hey, hey. Mambo hapa yatakuwa mzuri sana. Sasa wanaenjoy ati mambo yatakuja kuwa mzuri sana mwanzo huyu jamaa kwao ni hapa. Na ukitazama mtazamaji, cheki uone ni kwa msitu.
Hapa ni kwa msitu, ndugu brother mpenzi mtazamaji, na unasikia mtu anasema ati anakaaga ara zenye hizi. Ala, basi akawabeba kuwapeleka kwao nyumbani.
You don't want to get lost.
I'm not going to get lost.
This is the wilderness. Don't wander off.
Oh, really? This is the wilderness? Wow, how'd you figure that out?
Ala, Samaza anamuuliza kweli tuko kwa msitu na nyinyi wewe unakaa hapa? Kuna mitego. Kawaambia mchunge sana hapa kuna kuwa na barbecue. Barbecue? Kumbuka mtazamaji, barbecue ni mitego za kutegwa. Sasa wanamuuliza mitego ni za nini? Kaambiwa usijali. Akamwambia msijali, mitego ni za kuwinda wanyama. Na usije ukasahau, sasa hapa kuna mwindaji hodari wa wanyama, jamaa wetu John Morrison Rika. Asante sana. Kisha walikuja kuoneshwa mpaka akaambiwa huko nikuo muciĩ huko riu tiguo riu guku nikuo gwitu. Kwenyu. Mutitu. He?
When I tell
Tushasikia watu wanakaa sehemu mbalimbali. For example, unasikia mtu anaitwa kitu fulani anakaa pahali fulani. For example, mtu anaitwa Jege. Jege wa Jegeke, unasikia anakaa Githurai 48. Lakini kwa msitu wako mpaka hapa basi bila shaka para kuna pain killer wololo yaye, na kwa hivyo alikuja kudungwa hapa basi bila shaka para shindano ya kupunguza uchungu. Kumbe wanakaga na Colonel Zaroff. Colonel Zaroff alikuingilia itukorwo tulingi muno.
He's very experienced in
Huyu jamaa msije mkawa na wasiwasi, ataweza kutibu. Munakaa huku ni guku nikuo gicagi na nokuo tauni na nokuo gwitu. Huku ndio kwetu sisi tunakaaga hapa, ndio nyumbani, ndio ushago, ndio tauni. Haya.
This is
Akamfunga mikono design kama hiyo. Kisha kaambiwa sasa hapa kuna cheki venye mbavu ilirudishwa, mbavu yenye imevunjika. Tazama mtazamaji. Aka. Hiyo ni mbavu yenye imevunjika, basi inarudishwa iweze kushikana. Aish, huyu jamaa bana machezo. Jina lake hapa basi bila shaka pale ni Ivana. Jina lake ni Ivana na huyu ndiye mduzi wake basi anajulikana kama vile hapa basi bila shaka pale kupenda Colonel Zaroff. Asante sana Colonel Zaroff.
Retired. This is Ivan. You've met.
Akamwambia huyu ni Ivan, lazima basi mumeweza kupatana mimi na yeye hapa basi bila shaka pale ni Colonel Zaroff. I am a Russian Spetsnaz special, yani Russian Special Forces retired. I am a Russian Spetsnaz but retired. Na alikuwa na cheo hapa basi bila shaka pale cha Colonel. Kwa hivyo akamwambia he is one of the most dangerous Russian forces. Yeye ni moja kati ya wale ambao hapa basi ni hatari sana, Marussians ambao ni hatari zaidi.
You need attention.
Ala, ashalala. Lakini alicheki jamaa wetu akamwambia unanuka tu pombe. Lazima wewe ni mlevi. Akamwambia basi kama wewe ni mlevi uwezi ukakosa kamnyweso hapa. Tuthi hado tuikare ta athuri. Ndingiaga rohia. Manza akatingiza kichwa akashindwa. Huyu ni mtu wa aina gani? Wameanguka kutoka kwa meli, meli limezama, wako na mgonjwa ara zenye hizo kwa jina la Andrew na anaitishwa kamnyweso, anaambiwa kakunywa kamnyweso hapa, basi bila shaka pale nakubali. Sasa Manza alimwambia wewe ni mtu stupid, tuna mtu tunafaa kusaidia hapa na unaenda kukunywa kamnyweso, otherwise endeni tu mkakunywe. Ai, si ati mimi na wewe tunajuana, tumekutana. Manza kamuuliza, kuna hakika huyu jamaa atapona? Akaambiwa ndio atapona. Haya, lakini ana akicheki huyu mtu anajiuliza maswali 56. Ya 56 kwanza akajiuliza ni je, itakuwaje hawa watu ni wawili na wanakaa kwa msitu na wako peke yao? Who are you? What are you? Where do you come from? You are Goma isi. Yaani manze anashindwa sana hapa, basi hawa watu ni watu wa aina gani? Wanakaa wakiwa wawili. Wacha sasa naye jamaa wetu aingie kwa jumba la huyu mtu. Wa! Akaona meno ya nyoka, mkia wa samaki, pembe ya crocodile. Kwa ile maskani, mdomo wa kigunyabara.
Kisha akaona picha ya huyu jamaa hapa basi kwa kuropa Russia, kumaanisha huyu ni jamaa ambaye hapa bila shaka pale na hatari kubwa zaidi. Jamaa wetu anaendelea kujionia hapa basi maskani la huyu jamaa venye ambavyo linapolia. Na kisha jamaa akachukua hapa basi bila shaka pale akamnyweso.
Yeah.
Maridadi. Asante sana, lakini hata hivi alikuja kushindwa. Huyu ni mtu wa aina gani? Mtu ambaye anaweza winda mamba. Mamba. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, wale hawajui mamba ni nini. Mamba ni kingangi. Kingangi ni crocodile. Mtu anawinda mamba nani? Hapa kuna pembe ya panya.
Deep.
Kuna skeleton ya Hydropithecus. Kuna skeleton ya Hydropithecus hapa bishiduku brother mpenzi mtazamaji. Ulolo yaye. Hata hivyo alimuletea kamnyweso.
Sure.
Alikuja kumletea kamnyweso, cheki maneno. Na jamaa wetu ameweza kuona vitu zisizo za kawaida ara zenye wizi. Mwanzo mtu ataweza kuingia namna gani binadamu aweze kuwinda samaki yule mkubwa sana kama vile papa, na abebe mifupa yake na ilete ara zenye hizi, na hasemi anazileta za ara ama za kitu gani? Ala, hii ni kumaanisha hapa basi bila shaka pale amecheki na akaona mambo sio rahisi hata kidogo. Ai, hata hivyo aliendelea kupatiwa kamnyweso, lakini kuna kitu moja ambacho jamaa wetu alikuja kumuuliza hapa basi Colonel Zaroff, mbinu za kuchomoka ara hizi ni gani? Namna ya kuchomoka hapa ni namna gani? Tutawahi chomoka hapa namna gani na kadhalika. Hizo ni kati ya maswali zenye hapa basi anamuuliza.
I find it exhilarating, pleasurable hobby.
Me too. I'm actually kind of a professional.
Na akamwambia anafanyaga kazi ya kuwinda, na hata hivyo jamaa wetu akamwambia pia yeye ni muwindaji na zaidi is a professional hunter. Sasa tofauti baina ya Zaroff ni kwamba na kuita hapa basi bila shaka pale huyu Colonel Zaroff yeye ni muwindaji haramu. Lakini jamaa wetu hapa basi bila shaka pale John Harrison Rich ama kupenda huyu Rich ni kuwa jamaa wetu ni muwindaji halali, lakini huyu na yeye ni muwindaji haramu. Hiyo ndio tofauti. Huyu ni mwindaji haramu, lakini kijana wetu basi anawinda kihalali. Yeye ni mtu ambaye hapa basi anajulikana mpaka na serikali, anajulikana kote ulimwenguni na kadhalika. Ala, wakati huo huo hapa basi Andre aliendelea kutibiwa hapa basi akipatiwa matibabu za hali ya juu zaidi na huyu jamaa kwa jina la Ivan, huyu Mrussian kwa jina la Ivan. Asante sana. Mardadi. Ukumanza kadai anataka kutembea tembea aone venye kuna kaa, ingawaje ana wasiwasi. Dhamini za manzi zinamuonesha hawa watu huenda sio watu wa kuaminika hata kidogo. Mwanzo hapa kuna kila kitu ya kutibu binadamu. Kuna simu nyingi sana ambazo zimewekwa ara zenyewe hizi, na hawa watu wako katikati ya msitu. Kwani ni nini wanafanyaga kwa msitu? Manzi anastuka sana, lakini Ivan hataki story mingi. Anamwambia tu iwapo kuna swali, swali liweze kuulizwa mdozi wake ambaye hapa basi ni Colonel Zaroff.
Is there any
Ashalala. Maswali ziweze kuulizwa hapa basi bila shaka para mdozi wake ambaye ni Colonel Zaroff.
questions?
Hata hivyo hapa basi Manzi anauliza maswali mengi sana. Kumbuka kama journalist ama hapa basi mwanahabari ni Manzi, ni mtu ambaye anaweza kuhoji sana, lakini Ivan alikataa kujibu swali lolote. Ikabidi Manzi aweze kutambaa tambaa aone venye ambavyo ara zenye wizi bila shaka pale kuna poria na kadhalika. Alright. Kumbe jamaa wetu Rich anakuwa anapatiwa kamnyweso. Ile kamnyweso iliwekwa mchere. Mtazamaji, mchere ni kitu kingine mademu ambao ni hatari wanabebaga. Ukiwekewa drop kwa kamnyweso unalewa kama mtu ambaye amekunywa pupa mzima ya pombe. Sasa jamaa wetu aliwekewa mchele kwa pombe. Kuna mademu wanakuwaga expert sana hiyo mambo. Wanakuwaga tu downtown. Ukienda downtown uanze kukunywa pombe ovyo ovyo utawekewa mchele. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, ndio unaonaga watu wengi na hizi kwanza pale ambapo kuna kuwaga na lege mtazamaji, ukitaka kuona taabu enda pale ambapo kuna chezo lege. Ukitaka kuwekewa mchele tabia kwa klabu on Thursday, siku ya lege. Na ukiingia kwa vilabu mingi za watu wa lege, kuna watu wa lege, watu wakunywaga pombe kwa ama hata kama ni soda unakunywa kwa umeshikilia chupa yako hivi, kwa umefunika hapo mbele. Kifuniko ni kidole kubwa. Ni kweli mtazamaji, watu wanakunywaga kamnyweso kwa umewekelea kidole kwa soda yako. Kwa sababu utakutana hapa basi bila shaka pale na manzi wa mashisha, na kisha utawekewa mshere. Ukiwekewa mshere mtu anaporagwa vizuri. Unaona mtu anakupora, anaingia kwa mfuko yako, anatoa chenye anataka na hakuna kitu utafanya.
Juu umewekewa mchere. Mchere ni kitu kingine inaharibikiaga sana. Hii ni kuambia watu wajichunge sana. Ala, unawekewa sasa hiyo mchere ndio jamaa wetu aliwekewa. Na inafanyaga umekunywa kidogo lakini unalewa kama umekunywa pipa mzima. Ni kama umekunywa breweries yote. Na wakora ndio wanatumiaga kitu kama hiyo. Ukiwekewa hiyo unakosa fahamu. Kisha unaporwa pole pole. Hata unaweza saidia mtu kukupora. Unaona mtu anaweka mkono kwa mfuko yako ati atoe wallet, unamsaidia kutoa na unampatia. Na unamwambia hata kuna kitu kingine umebakisha, unamuongezea ile umebakisha. Hivyo ndivyo mshahara inafanyaga kazi. Sasa wakati jamaa wetu alikuja basi kupatiwa kamunyweso. Mwanzo Colonel Zaroff alishagundua huyu mtu anapenda sana kamunyweso. Na akamwambia cheers. Haya. Manze na yeye ingawaje hawa watu wanawasaidia lakini hawaamini. Binadamu hawafai kukaa kwa msitu. Manze alikuja kuoga na maji ya nini? Ya kikombe. Sasa Ivana anamuuliza wewe utakaa? Lakini Manze anamwambia come on. You gotta give a girl some time. Sikiza.
Are you going to be long?
Give a girl a second, it's been a while.
Give a girl a second, it's been a while. Nimekaa sana bila kuona maji. Wacha nioge. Na hapo ndipo Manze alipata nafasi ya kuchunguza ili kishabishi aweze kujua hawa ni watu aina gani ambao anadili na wao. Kishabishi aweze kujua hawa ni watu aina gani na ambao hapa basi bila shaka pale anakabidhiana na wao ama anadili na wao. Maridadi. Asante sana. Ndipo alikuja kupata huyu Colonel Zaroff is a wanted man in Russia kwa mauaji, kwa mipango ya kujaribu kugeuza serikali. Huyu Colonel Zaroff is a wanted man, ni mtu ambaye hapa basi bila shaka pale anatakikana na hapa basi serikali imemwekea wanted. Serikali ya Russia ndio sababu amekuja kujificha ara zenyewe. Subject war crime. Colonel Victor Zaroff is wanted in connection. Yani kuna makosa mingi sana mwanzo alikuwa na plan ya kujaribu kugeuza serikali. Hapo manza akajua basi we are dealing with criminals. Jamaa wetu naye baada ya kupewa mshere akaanza kuona mambo yenye hakuna. Anaona dunia ikizunguka zunguka, akaanza kuhisi kitefutefu, akaanza kuona kiwaluwalu. Woye, amepewa mshere. Ndugu brother, wapenzi watazamaji, amepewa mshere jamaa wetu hakika na mshere abana machezo. Kuna watu washapewa mshere. Ukiuliza mtu kama huyu braki huyu anaweza kuambia venye mshere inakuaga. Na just imagine mtu kama huyu anakuaga mlevi. John Morrison mlevi. Kwa hivyo ukiona kitu ambayo inamuweza, unajua ni mtu ambaye amepatiwa hapa basi bila shaka para kitu ambacho ni very dangerous. Na nimekufahamisha hii kitu inaitwa mshere, chenye ambacho huwa inafanya ni kufanya ulevi, ni inact kama catalyst kwa alcohol. Iko na maana kama unafaa kulewa na toti moja, unalewa vibaya sana. Manze naye alipatikana. What are you doing? Manze akauliza, who are you people? Nyinyi ni akina nani? Nimeona hapa basi bila shaka para Colonel ni criminal. Sijapata story kukuhusu, lakini nimeona hapa basi Colonel criminal. Hapo ndipo Manze alikamatwa na sasa hawa watu wakaamua kuonyesha rangi zao wao wenyewe. Ashalala. Na kisha na Colonel baada ya kumweza jamaa wetu na kuona amelewa kabisa, alichomoa magazini moja kati ya zile magazini ambazo zimewekwa hapa na zimechorwa picha na kuandikwa mambo yote kuhusu John Morrison Richards. Ala, akamwambia sikiza kijana wangu. Nina jamaa wetu hana nguvu, kumbuka hapa basi bila shaka para amepatiwa mchere. Na hapo ndipo alimwambia sikiza, nimecheki vizuri sana basi story kukuhusu na nimeona wewe ni kitu mzuri sana. Ala, mimi kazi yangu ni kuwinda. Nisha faulu katika hali ya kuwinda wanyama. Mwanzo hawa wanyama wote wenye hapa basi nimeweka ara zenye hizi mifupa zenye nimeweka hapa kama vile hapa basi skeleton ya mamba niliwinda mimi wenyewe. Kila kitu mimi huwaga nafanya nimewinda. Lakini sasa ni mimi nawindaga binadamu. Mandhari mwambia you are a criminal. Nimeona story kukuhusu.
Real.
Ndipo akamwambia ndio.
Miss Richards.
Mimi ni criminal ndio sikatai.
Who?
Lakini mimi ni criminal ambaye anafanyaga mazoezi ya kuwinda binadamu. Na siwezi nikaua binadamu ati hivi hivi bure. Napatiaga binadamu nafasi ya kuishi. Na mimi ndio niliweza kutega meli yenu. Alimkumbusha. Mimi ndio nilikuwa ndani ya meli yenu na ni kawaida yangu Najua kutega meli linarepuka, watu wanaanguka kwa huu msitu, na sio nyinyi wa kwanza. Kila wakati unasikia meli limepotea, uwaga linapotelea hapa basi kwa huu msitu. Mimi ndio uwaga ninazitega, ninaangusha watu, kisha naanza kuwawinda, kwa sababu niko na mipango. Niko na mipango ya kuja kufanya kitu inajulikana kama vile kugeuza serikali. Jamaa wetu anajaribu kurusha lakini hana nguvu. Colonel Zaroff alimwambia vizuri sana, mimi niko na mipango ya kuja kugeuza serikali. Na sasa ili kugeuza serikali lazima niweze kuwa na ujuzi. Hata serikali ya Russia imeniwekea wanted, kisha na maana mimi ni mtu ambaye ninataka kugeuza serikali. Mimi ni mtu ambaye ninataka kugeuza serikali. Nataka niweze kugeuza serikali. Nataka kuchukua serikali ya Russia. Na nikichukua serikali ya Russia nataka kuwa na ujuzi. Na kwa hivyo nimeweza kuita huyu Ivan niweza kumtrain. Sisi tuna train kwa msitu. Na manze kama wasikiza, tuko mpaka na bunduki lakini hatutumiagi bunduki.
To use guns, so I apologize.
Ya, hatupendagi kutumia bunduki. Sisi tunatakaga kuwinda watu. Kwa hivyo ile kitu tunataka kukuambia ni uchunge sana manzi, usitupatie sababu ya kutumia bunduki. Hatutawaua, hatutakunajisi. Chenye ambacho tunataka wewe na John Morrison mtaingia kwa msitu. Sisi na sisi tutawawinda. Ni urakiona kahiũ gaka nĩ gakũng'ora, gaka nĩ gakũruta maitho.
Inside.
Hii ni kisu ya kung'oa macho. Kwa hivyo tutawapatia nafasi mzuri ya kuingia kwa msitu, mtoroke. Mkiingia kwa msitu mkitoroka, sisi na sisi tutawawinda. Ni kaundu kahuthu. Mkifaulu kutuua, well and good, mtuue. Mkishindwa, sisi tuwaue. Hii ni mchezo ya mazoezi, ni kwihariria. Ni kama venye watu wa wrestling wanapigaga ngunia, wanapiga ngunia wakijua wataenda kwa vita. Sasa sisi na sisi tunajiandaa kugeuza serikali. Na juu na unasikia mtu kama mimi ni mwanajeshi. Na juu tunajiandaa kwenda kuingia kwa msitu kuanza kuwinda serikali. Lazima tufanye mazoezi. Na sasa tunafanyaga mazoezi na binadamu. Tumeua watu wengi sana. Meli tunatega inaanguka, watu wanaingia huku, tunawawinda, tunawaua. Hii ni kuwa na ujuzi wa kuua watu.
There's a boat. Do you hear me, Mr. Rainsford? There's a boat on the other side of the island.
Na akawaambia hapa basi kuna kameli ambako tumeweka hapo.
You live.
Mkifaulu kufika ule pande mwingine wa hii island, kuna meli mtaenda. Lakini kitambo mfike hapo, mtakabidhiana na sisi. Ni sisi mtakuwa mna deal na sisi. Mkifaulu, you are free to go. But you can only leave this island when we are dead.
Game.
Huu ni mchezo.
You might just find it fun.
Mtu kama huyu amezoea kuwinda, anaweza jibamba kwa huu mchezo. Na sisi ni wazuri, hatutawaambia mtoke hapa nje alafu tuanze kuwawinda. Hapana. Tutawapatia wakati mzuri wa kuchomoka. Manze, mko na nafasi. Wewe, sisi tunakulaga mpaka nyama ya binadamu wakicheza. Kama tunaweza kula mamba, kama tunaweza kula hapa basi papa, kama tunaweza kula wanyama kama hao, ai, pia nyinyi tunawawinda, tunawakula, na kisha hapa basi tunaweka skeleton zenyu ara zenyu hizi, ili wakati serikali itakuja kuchunguza na kujua story ya venye tumefanya itaanza kuogopa. Sasa tonyoni tuko ara zenyu hizi tulianza mpaka kuwachekelea na tunashindwa woye. Aya nao ni moka makuragwo urue. Cheki sasa gaidi kwa jina la Colonel Zaroff. Cheki venye amewahi wekwa alama na mamba akijaribu kuua mamba. Hii ni katika harakati ya kufanya practice ya kuchukua serikali. Kuchukua serikali ya bara machezo, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Ndio unaona mtu kama huyu, cheki alama. Akiua simba, akiua chui, akiua mamba. Hivi ndivyo ambavyo amekuwa akipata alama. Cheko maneno bishi dogo brother mpenzi mtazamaji.
Hizo alama zote ziko kwa mwili.
Are you okay?
Amewekwa na wanyama ambao wamekuwa hapa basi akiua. Sasa naye jamaa wetu bado ni mlevi, na kama kuna mtu ambaye manza anachukia ni huyu gadhe. Kidogo akaona mwili wa mtu ambaye amekufa. Ololo yaye. Hapa kuna mwili wa mtu ambaye amekufa. Makosha. Ha? Oka, oka. Huyu ni mwili wa mtu ambaye na kadeno ni demio. Huyu ni demo huyu. Huyu mtu amekufa namjua. Wa! Sasa mpaka pombe yote yenye alikuwa nayo kwa kichwa ikaisha. Mpaka pombe yenye alikuwa nayo kwa kichwa, ndugu brother mpenzi mtazamaji, ikaisha. Sasa mtu atafanya namna gani? Nasikia mimi kama nasikia kama nitakunia. Sasa cheki kumpa pole. Pole. Ni nini hiyo? Nyanya yangu aliniambia hivyo ndivyo mtu huwaga na cool down. Ate?
Terrible.
Kwenda huko. Eh? You see now you have cooled down. That was cooling you down.
You calmed down, didn't you?
You calmed down, didn't you? Anamkisi kisha anamwambia si unaona sasa ume calm down. Kumbuka ni mtu mlevi. Kumbuka kuna wale watu wanakuwa walevi mpaka sasa ulevi nakaa tu kama wao. Huyu naye alikuja kuomba maombi yenye anaombaga kabla hajaanza kuwinda. Teri, teri, teri wa gĩkuũ. Ngoma, saitani, muuaji, kifo, naomba unipatie nguvu ya kuua. Mimi kama kiuaji, kimuuaji cha kufurahisha saitani. Saitani, uniongeze roho baya, roho chafu. Uniongeze ubaya. Uniongeze ubaya na roho chafu kabisa. Unibariki na unyama. Unibariki na kuua na kutoogopa. Unipe ubaya mwingi wa kuua. Haya. Kila mtu kuna venye huwaga anaomba. Hivyo ndivyo ameomba Colonel Zaroff. Yeye ni muuaji. Na sasa kuna target mbili. Kidogo chunga manzi. Kumbe manzi alikanyanga mtego. Hapa kumejaa. Hapa kumejaa mabarbecue. Manzi alikanyanga mtego. Sasa ni jamaa wetu kwa maisha yake. Manzi amekanyanga mtego, maskini wa Mungu. Chunga kuingia kwa kichemba kumalizwa. Ikakamatwa na daga. Wa! Hapa ndipo walikuja kuona kumbe ni serious. Hapa walikuja kucheki wakaona kumbe ni serious. Ololo yai. Manzi ni kuenda alikuwa anaenda. Cheki angeingia hapo akalu akuaruzwe. Cheki kwa hiyo shimo. Hiyo ni barbecue. Hai. Ni ndakiri uko riu. Kiundu giki anga ni serious we. Hii mambo ni serious. Wa! Jamaa yetu ameokoa maisha manze kidogo. Manze akavua nguo. Tiga magerio. Tafadhali. Pombe imeisha kwa kichwa, wacha majaribu. Manze kamwambia ni kidonda ninatibu, wacha mafikira baya. Oh, hii ndukĩ ndakiona wambia gũciruta ndagĩciria ũrenda kuga nĩ thengio. Alala yaye. Ashalala. Manza kafunga chile kidonda chake.
No, we need to get to some spring water and find a place to rest.
Ya, tunafaa kutafuta pahali tupumzike. Jamaa yetu anamwambia kupumzika. Tunafaa kupanga venye tutachomoka ara zenye wizi. Wewe unafikiria mambo ya kupumzika. Tunapumzika, tupumzike kitu gani? Huh? In here, it's a matter between life and death.
More than that.
Manza namwambia hutaniambia venye nitafanya. Huwezi niambia venye nitafanya, kwani wewe ni bwana yangu? Hata bwana yangu hawezi niambia chenye nitafanya.
Wilderness.
Lazima tukue pamoja. Tukue mkue pamoja na nani? Nani anaweza taka mambo ya mlevi? Useless. Si nimeokoa maisha yako. Kwani nilikuwa nimekutuma? Haya. Asante ya puda ni mateke. Kidogo jamaa wetu akapigwa mshale. Kuna mitego aina nyingi ara za nyawizi. Jamaa wetu alipigwa mshale. Mshale ambao umewekwa hapa basi bila shaka pale zile madawa. Zile mchele ya kufanya mtu tena alewe. Wa! Hawa watu wanajua namna ya kuchomoka ara za nyawizi. Na wameweka mabarbecue. Rucha na mabarbecue wakikuachilia wanaanza kuwinda. Sasa Manza hapa basi bila shaka pale jamaa wetu ameingia kwa mtego. Amedungwa. Andrew naye ndiye huyo. Bado Ivan anampa matibabu. Oh yeah.
Na sio ati wanataka apone apone kitu ingine, wanataka apone waanze kumuwinda. Hiyo ndiyo plan na nia yao, apone kisha waanze kumuwinda. Hiyo tu ndiyo ambayo wanataka, jamaa apone kisha waanze kumuwinda. Wakati huo huo hapa basi bila shaka para Ivana alikuja akafahamishwa, sasa lazima ujiandae, tuko karibu kugeuza serikali, lazima tuchukue serikali. Vavarai, thirikari ino no tukoya kweli tuli andu eri. Hii serikali unaona kama itafu si ndio? Ai, mi naonaga kama unanihegeshaga. Mimi nitakuwa president, wewe utakuwa vice president. Ai, Ivana anaona huyu jamaa uaga na muenjoy. Watachukua serikali namna gani wakuwa wawili? Kidogo chunga manzi, kuna mitego mingi sana ara za hizi. Odolo yaye. Kumejaa mitego ara zenye wizi, itabidi manzi basi uweze kuchunga sana tena zaidi. Wae. Na hapa kuna kabidhaa kengine, manzi akaamua kutegua. Chekr, akategua. Jamaa wetu bado muda unayoyoma, madawa bado zinapungua kwa mwili wake. Ala, kumejaa barbecue. Hapa kumejaa mabarbecue, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Sasa manzi alishindwa taamusha huyu mtu namna gani? Na anajua obvious amedungwa na mshere. Akaamua kuchapa raundi kivyake na uchunge sana manzi.
Anna.
Kidogo. Ivan ndiye huyu. Ameshachukua position na jamaa wetu na yeye hapa basi bila shaka para amejisikia. Ivana na yeye ndiye huyu ndugu brother mpenzi mtazamaji. Ivana alala yeye. Jamaa wetu ameshajisikia sasa, madawa zimeisha, manzi naye ndiye huyu. Jamaa wetu akaona mtu anakuja akajua basi kimeumana. Manze chunga. Na jamaa wetu ameshamuona hapa basi bila shaka para Ivana anakuja. Kwa hivyo nikuja kuambia manze sasa wahepe. Ala, kuja kuambia manze sasa this time around waweza kuhepa tu hepe tu hepe tu hepe tu hepe tu hepe. Kuna kujua. Salala. Wakaanza sasa kutupigwa mishale. Cheki vinye ambavyo mishale inakuja mtazamaji. Wah! Ololo yaye. Cheki venye ambavyo mishale inakuja hapa basi ndugu brother mpenzi mtazamaji. Mishale inakuja kama bomb. Mishale inakuja kama bomb ndugu brother mpenzi mtazamaji. Chunga sana manzi. Wah! Manzi anashindwa jamaa wetu ako wapi? Ai, akapata hapa kuna mtu tayari alishauawa. Woi yeye. Mishale hapa inamalizaga watu, sio wao wa kwanza kuuawa, watu wengi zaidi tayari wameshauawa na huyu Colonel Zaroff. Sasa manzi anashindwa kuona jamaa wetu. Cheki, pata mwili wa mtu mwingine ambaye ameshauawa. Ai, hapa kumejaa miili za watu na ambao tayari wameshauawa, ndugu brother wapenzi watazamaji. Kumejaa miili za watu ambao tayari wakauawa. Ala, atafanya namna gani manze, wala atatenda nini? Kumbe huyu naye alikuja akapata ameingia kwa mtodo. Anahitaji usaidizi sasa wa manzi. Anahitaji usaidizi mkubwa wa manzi. Wa!
Gotta relax.
Manzi akamwambia relax. Wacha kuniambia relax. Ujue wewe tu ndiye rafiki yangu ambaye ako uhai na ambaye ako hapa. Huh? Watu ni udugu.
All right?
Manzi akamwambia sasa mimi niko hapa na mimi naona kama siwezi kusaidia. Woi, nakuomba unisaidie. Jamaa akaendelea kutonyera. Niki wewe, unajua wewe ni kama sister yangu, wewe ni mtu ambaye tunapendana sana. Tafadhali isikuwe ati unataka kuniwachilia. Unajua mimi hakuna kitu siwezi kupatia. Mimi hakuna kitu siwezi kupatia.
Towards me.
Eh? Au si ulikuwa unasema mimi ni wa wana? Oi, wewe sio wa wana. Hakuna mtu muhimu kama wewe. Hebu nivurute. Na najua uko na nguvu. Hakuna mtu ambaye ako na nguvu kama wewe mrembo. Unajua hapa duniani hakuna mtu mrembo kama wewe. Unaona? Hakuna mtu mrembo kama wewe. Akavurutwa, akavutwa, akatolewa. Hakuna mtu wa maana kama hapa duniani. Ah, kuja kapaka. Wacha kunipaka matope. Wacha kuliga. Naliga kitu gani? Eh?
Unanivuruta pole pole. Hii ni kitu ulifaa univurute, imagine zile dakika zote nimekaa hapo ukinivuruta pole pole. Ni mbona uko na ujinga namna hiyo? Huh? Unajua kuna watu wengine hata kuwa urafiki na wao ni kudhuru. Ni kutupa, ni gote. Huh? Badala uone niko hapo ndani ukuje ukuwe umenivuruta, ni unaanza alafu unanivuruta kama mtu wa kulagi chakula. Na niguo wewe mraihu. Oh, sasa unaongea hivyo juu nimekutoa, si ati juu umenitoa. Hii ni kitu hata nilikuwa nafikiria kufanya soma sauti uone padi ile ingine. Usione sasa ati umenisaidia sana. Ningefanya soma kidogo pata mtego. Sasa wamejua lazima wakae wakuwa waangalifu. Hey, we. Hii kitu inaweza goga mtu, si ndio? Ebu kaa hapa katikati nivuruta nione itakugoga aje. Bwana wewe usikae. Okay. Kuna mwenye atakaa.
What?
Akaambia manzi, unajua I was a soldier. I was in the military.
Where? When?
Long time ago.
Where'd you serve?
I didn't.
But you just said you were in the...
I don't want to talk about it.
I don't want to talk about it. Sisi wanajeshi hatuongeagi mambo ya kufanya tulikuwa nini kilifanya tuache kazi. But I was in the military. Kwa hivyo uniheshimu. Sasa kamwambia pengine wewe ulikuwa askari wa forest, hakuna umilitary naona ndani yako. Hakuna umilitary. Sasa juu unajua kuwinda, unafikiria sasa kuwinda ni kuwa mwanajeshi. Wakaacha meseti tu mtego. Yaani mtego venye ilikuwa imesetiwa wakategua na wakatega kivyao. Alright. Na wakaendelea kutabaa, ni watu ambao hawasikizani, hawaelewani hata kidogo. Mwanzo manzi hataki ati kuonyesha ati huyu jamani mwanaume. Mpaka jamaa wetu anamwambia yenyewe I was in the military, lakini manzi abana tabua. Manzi abana tambua. Washalala. Na wakaendelea kutambaa zenyewe hizi. Ululu yaye, nakumbuka wanatambaa wakitafuta mbinu na venye ambavyo wataweza kuchomoka zenyewe hizi. Mwanzo walifahamishwa sehemu zingine za huu msitu hapa, basi kuna pahali ambapo kuna meli na meli na ambalo naweza likawachomoa ara zenyewe hizi. Kidogo hivi walionekana. Mshale ikapita kama bomu. Wa! Haya. Nimehera. Mishale inapita kama bomu. Ulolo yai. Mishale inapita kama bomu. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, kutoka kwa lile jitu kwa jina la Colonel Zaroff. Mishale sasa. Mishale inapita kama boma. Ulolo yai. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, mishale inapita kama bomu. Makosa. Mishale inapita ara zenye hizi kama bomu. Tazama ndugu brother mpenzi mtazamaji, watafanya nini? Watatenda nini? Wanafuatwa. Ashalala. Walitafuta pahali hapa basi wakainama design kama hiyo. Mishale inakuja kukuja. Cheke. Amezoea kuwinda binadamu. Or in the name anataka kuchukua serikali. Sasa ni mazoezi ya venye atawindana na wanajeshi. Wa Aisha makosa. Wanakuja kupata tumaji manza na imagine venye amezoea kuoga vizuri. Amezoea hapa basi kukaa maisha mazuri na sasa yuko taabani. Hakuna chakula, hakuna maji. Juu ya hivyo maisha yake kwa hatarini. Jamaa yetu naye alikuja kuwinda kanini? Kasungura. Gaka nitulite. Gaka nitulite vavarai. Hii lazima tutakula. Ilwa sungura sasa inatakaga kusiwe na makelele. Jamaa wetu ni seming seming.
Found a creek.
Ah, nakagora haki wacha haka kuna pale kuna maji. Mimi nasikia na kwambia inaruo ulimo. What? Umepiga makelele kasungura kameenda.
Maybe if you weren't stomping around the forest, they would have.
I am not stomping around the forest.
Manza kamwambia sasa umekuja na watu matoti ikorea leo ruto tikorea sasa hatutakula juu yako. Manza kamwambia ukishindwa kuwinda uache kutafuta sababu ya kushinda ati hatutakula sasa. Wewe ni mwanaume na hata uweze ukawinda. Haya. Unajua mimi ni champion wa kuwinda na kutumia visu. Champion mbugani tumekaa huku tukua jaibu winda. Akaona kandege. Manza akaona kama ni anataka kudungwa. Gaine sole. Pole, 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 sina ubaya. Hata nikikuongelesha vibaya. Akaona kandege. Cheki venye kisu ilitoka na kandege. Ashalala. What? Gwiraga ndi muru. Gwiraga ndari mujeshi. Na hiyo ni kiojo tu. Ni venye ni kadogo. Kama ni kitu kama nguruwe ni kushika na kunyonga na mikono. Ndi muru muno muno. Toka! Uniogope. Sasa naye Manza akamwambia wacha kujifanya ati nikuogope. Wacha uone venye nitaakisha moto. Jamaa yetu akileta kuni ambazo zimekauka, Manza ameleta kuni ambazo ni mbichi. Na anataka kutengeneza moto kimiujiza. Isi gonyomo.
Kwani unafikiria sasa juu ati sasa ni mwanaume ndio utafanya kila kitu? Kaa hapo nitengeneze moto. Mwaki urathondeka atia? Ĩ ũguo gũkurura nginya hakane mwaki gĩtene. Ate gĩtene. Ninaakisha moto kizamani.
You know,
Unafaa kuakisha moto kisasa. Hebu nyamaza. Sasa si ati juu umeleta nyama sasa ati wewe uchide huku ukisema wewe ni mwanaume mpaka moto ni wewe utaakisha. Akaanza kupuliza sasa, anapuliza ati kutoke moto. Pwe pwe na wakia mwaki gitene. Weka hapo nikuonyeshe, ni kuakisha moto kizamani. Kizamani. Pwe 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 ni kupuliza moto itakuja. Wacha ujinga, chukua kiberiti. Chukua kibiriti, akisha moto. Sasa unadhani sasa singeakisha moto? Mimi ninajua kuakisha moto kizamani, lakini juu uko na kibiriti, wacha sasa niakishe kisasa. Haya. Hebu chija yako. Ama nikusaidie kuchinja. Unajua kuchinja ama sasa tena utachinja kizamani? Kizamani mlikuwa mnachinja aje? Ngai, wacha kuchinja nikiona. Na si unajifanya unaweza chinja? Si ndio mimi naweza chinja kizamani. Kizamani mtu alikuwa anashika hivi na meno, unatoa kashigo, unatupa. Lakini jamaa wetu aliweza kusaidia hapa basi. Wakatengeneza nyake ya kanyoni.
Agreed.
So do you always eat what you hunt?
Na jamaa wetu sasa wakikumbuka wamekuwa hawasikizani. Wamekuwa hapa walakini hawaelewani hata kidogo.
Yeah.
Wamekuwa hawaelewani hata kidogo. Imekuwa hapa basi bila shaka pale ndio wako hapa. Ni kweli wako hapa na wako peke yao. Mtazamaji, it's a matter between life and death. Mwanzo wako kwa msitu pahali ambapo hawajui wako wapi. Hawana compass. Yani hawana kifaa chochote ambacho kinaweza kuonyesha whether wako upande wa magharibi, wa mashariki ama wa kusini.
Let it all.
Pahali ambapo walipo hawajui ni wakienda vipi ambapo watapata njia ya kuchomoka hizi. Kitu moja tu waliweza kufahamishwa ni kwamba na kweti wakienda mwisho wa hii island watapata pahali ambapo kuna meli, na hilo meli litawachomoa ara zenye hizi liwapeleke popote ambako wanataka kwenda. Lakini sasa meli lenyewe pahali ambapo lilipo hawajui ni wapi. Njia zenye ambazo watatumia ati ndivyo waweza kwenda na kadhalika hawajui ziko wapi. Na kama sasa ukitazama utaona already imeshafika nyakati za usiku usiku. Na ndipo basi sasa jamaa wetu alikuja kubonga na Manza na kumwambia iwapo tunataka kuchomoka ara zenye hizi lazima tuweze hapa basi kuwa kichwa moja.
Bucks.
I
Lazima tuweze kuembrace handshake. Hapa lazima kuwe na handshake. Hapa kunahitajika muungano.
Boyfriends. Or proms.
Kunahitajika hapa basi tuweze kuungana ili tuweze kuchomoka ara hizi. Na ndipo sasa wakaanza kubonga, Manza akamwambia hapa basi venye yeye hatakagi mambo ya wanaume kutokana na kitu ambacho aliweza kufanywa na boyfriend yake. Manza akaelezea mataabu zenye ameweza hapa basi bila shaka pale kupata kutoka kwa boyfriend yake. Ati alikuwa anaenda kwa boyfriend yake anapata nguo za mademu. Akiuliza boyfriend yake hizi nguo ni za nani? Ati kama siku nyingine alienda akapata nini? Akapata sodoria. Akauliza boyfriend yake hii sodoria ni ya nani? Boyfriend yake akamwambia ni yako. Na Manze anajua sodoria zake zote venye zinafanana, tena ile ilikuwa kubwa sana. Unaona? Sasa ile hali ikamfanya asikie vibaya sana, kwa sababu alikuwa anaenda kwa boyfriend yake, mara anapata uruaru. Akipata uruaru anaona hii ni size 1000, yani ni kubwa sana, lazima ni mtu ambaye ako na size kubwa. Akiuliza boyfriend yake, boyfriend yake anamwambia hiyo ni yako. Atuliwachwe kuwa mlevi. Sasa kutoka hiyo siku akachukia sana ulevi. Mwanzo ulevi ati unawekelewa kila kitu. Unaona?
Maybe.
Sasa yeye akachukia wanaume na hatakagi mambo ya maboyfriend.
Well,
Ndio hata anamchukia. Alimwambia hapa basi jamaa wetu vizuri sana John Morrison Richard.
okay.
Akamwambia vizuri sana basi mimi sababu ya chuki ambalo niko nayo juu yako si ati ni wewe nachukia, ni kutokana na kitendo chenye niliweza kufanywa na boyfriend wangu, na nikachukia sana wanaume, na nikaona siwezi taka Mambo ya wanaume. Kwa hivyo sije ukanichukua vibaya na kuchukia bure. Ni taabu na shida zenye nimepitia. Ile guy wanaume. Kwanza nasema ile taabu. Kuna mwingine naye nilikuwa naye hapo mbeleni. Alikuwa ananipenda, akaniambia atanioa, kila kitu ananifanyia, lakini wakati tu hivi niliteremsha bendera. Kutoka siku hiyo sijai muona tena.
With
Uliteremsha bendera ya nchi gani? Wacha ujinga, sikuteremsha bendera. Bendera ya taifa. Wacha wana, kwani hujui maana ya kuteremsha bendera? Sijui. Kuteremsha bendera ni kuingizwa box. Box gani? Pure box ama omo pika box ama box gani? Najua mapo lazima uniambie vizuri. Si unaingizwa box, yani unakubali.
Sense?
Okay, ukiingizwa box utatoka, si hiyo box unapasua na kisu unatoka, unakuwa uko nje. Oh, wacha wana. Unaingizwa box unakuwa yani umependa mtu. Alafu mtu anakuacha. Imagine. Sasa sitakagi mambo ya watu. Haya. Na mimi sijaipata mtu naweza wacha. Ndivyo kila mtu anasemaga. Lakini mimi sitakagi mambo ya wanaume. Wanaume ni wanyama. Kuna wimbo wanaibaga wanasemaga ukagwenda nguria nguta.
Take it.
Ai, ni andũ arĩa oru. Hao ni wale watu wabaya. Naona mimi natafutaga mtu mmoja tu. Mtu mwenye amewahi kosewa akuje nifutilie bali hiyo makosa yote. Ndĩ mwega mũno. Mimi ni mtu mzuri sana. Mzuri sana sana sana. Okay. Usijali, Mungu atakupea tu mtu wa kukupenda. Otherwise mimi siwezi penda mwanaume. Hata mkiwa pahali kama hii kwa msitu ni nyinyi tu. Wacha kwa msitu, hata tukiingia kwa moto. Ati huyo mwanaume awe ndiye ambaye ni maji ya kupunguza moto. Nitaamua tu kuchomeka. Na unaonaje hii hali ya baridi? Hali ya baridi, usijali, kila mtu tu atalala kivyake. Na Manza akalala peke yake. Na jamaa yetu sasa, kulingana venye amesikia Manza amesema kweli atakagi mambo ya wanaume. Kwa hivyo kila mtu akalala kivyake design kama hiyo. Ilikuwa ni nyakati za usiku usiku, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Huyu akalala padi ile, akalala padi ile mpaka asubuhi. Mpaka asubuhi mtazamaji. Na wakaamka wakaenda. Hivyo tu. Hizi ni zile mambo nakwambiaga mimi mwenyewe siwezi, ninashidagwa sana. Heri nikudanganye mpaka nikudanganye, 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 nikudanganye. Kuna mtu mwingine alifanya hivyo. Ile uongo nilimdanganya hata yeye sasa anakumbukaga. Mtu mwanaume ni uongo. Mtazamaji, kumbuka ukitaka mkosane na demu mwambie ukweli. Hii ndio watu hawajuagi. Ukitaka mkosane na demu yeyote mwambie ukweli. Hata kuulizage ushakuwa na mademu wangapi, unamwambia 24. Unamwambia yeye ni wa kwanza. Alright, wakati huo huo sasa jamaa wetu alikutwa na Ivana. Ni asubuhi na mapema. Goja. Ndirakugutha tĩri. Akajipaka nini? Mchanga kwa mkono. Nituthie, nituthie, nituthie. Wakaanzana sasa. Ololo yaye. Ivana anamwambia hii ni mawindano na kwa hivyo tunapigana free and fair. Ashalala. Manza kaingilia. Ai, kumbuka sasa umeshasikizana na Manza walibonga kuwa mabeshti. Kwa hivyo sasa ni kusaidiana. Ndio huyu Ivana. Jamaa wetu na Ivana. Na Manza kwa upande mwingine biashara shaka para anasaidia. Manza anatafuta mpaka mawe. Barabara. Ruka. Santa. Chukua dondi. Maridadi. Manza anasaidia sasa. Manza ananyonga, jamaa wetu anapata nafasi ya kumgonga. Barabara. Manza anasaidia, asante sana. Chukua. Kamata. Osa. Maridadi. Barabara. Manza fasta fasta hapa basi bila shaka pale kumbusha jamaa wetu aliweza kutega tu mtego wala zenye wizi. Hapa ni pale waliweza kutega mtego. Ala, jamaa wetu amewekelewa madondi na Ivan. We! Wachana na mwanamke kuja pigana na mimi. Wekwa kando. Ai, niaga negura. Akagonga jamaa wetu ya makagari na kisha akafanya sema zororo. Mashalala. Kisha akatoroka. We, nikurwa tukurwa kana nikura kura.
Ni kupigana ama ni kutoroka? Utatoroka vavara hii. Lakini anachomoka mbio mbio, cheki. Wamemleta hapa mwanzo, unajua kuna mtego. Hapa kuna mtego. Hapa kuna mtego. Jamaa wetu sukumwa madondi. Manzi tafuta tafuta hapa basi bila shaka pale mtego ambao waliwacha kuwa wametega. Tafuta tafuta hapa basi mtego ambao waliwacha kuwa wametega. Ashalala. Ulolo yayi. Jamaa wetu atamalizwa na Ivan. Sasa cheki kunyongwa sasa. Nyongwa na Ivana mbaya mbovu. Nyongwa na Ivan mbaya mbovu. Hapa kuna mtego yuko upande wa juu. Kidogo manza akawachilia kuachilia, Ivan akaondokea, anaijua ni yeye aliseti. Lakini kuna moja ingine hapa wa reset opposite. Manza aliwachilia. Akapigwa na mgongo. Aligongwa mbaya mbovu na mgongo. Hawa na wao wakachukua bidhaa zote hapa basi zake Ivana. Unaona sasa tukiwa pamoja, hii handshake inasaidia sana. Unaona? Hii handshake imesaidia sana kutoka tusalimiane na tusikizane, tufanye kazi pamoja. Angalia venye tumeangusha huyo gaidi. Kisha jamaa wetu akampigia hapa basi Colonel Zaroff. Akamwambia tumegonga Zaroff, tumemwacha hali mahututi. Wakaamua kama mbona hamjamuua? Lakini jamaa wetu akadai sisi sio wauaji. We are trying to survive. Hawakumuua mpaka Ivan alishtuka. Mwanzo amegongwa, amewezwa, lakini jamaa wetu John Morrison Richards hawakumuua, walimwacha akiwa uhai. Hatimaye Colonel Zaroff akakuja kumcheki, tazama, akamwamsha, wewe amuka, na watu ni wajiga, mbona hawajakuua? Kisha daga akamiss. Kisu inakuja kama bomb na nawe ikiaka hiyo, hatukuogopi, hatukuogopi. We amuka, hawa na watu mbona wajakuua? Ha? Unapigwa kwani wewe ni mtoto, alafu hawa watu ni wajiga sana, wanakuacha ukiwa uhai, marara kako kuraga niki? Mbona hawakuui? Ha? Hii ni mwindano, you kill or you be killed. Hakuna cha kuhurumia mtu. No, kada hiyo damitigia hanini. Ni venye huku kubali kuwa demu yangu. Ungekubali kuwa demu yangu jana, huyo mtu ningemuua. Kidogo manze akakanyanga land mine. Jamaa wetu kuchungulia akamwambia, I told you I was a soldier a long time ago and I know what this is. This is a land mine. Manze akamuuliza itakuwaje land mine hapa ni kwa msitu. Akafahamishwa na kumbuka hapa basi Colonel Zaroff alikuwa mwanajeshi kuru upande wa Russia. He is a Russian Spetsnaz. Na kwa hivyo ni kumaanisha huyu ni jamaa ambaye ni hatari zaidi, na kwa hivyo hapa basi kuna urahisi kwake kupata kombora aina ya landmine. Mtazamaji, landmine ni kombora ambalo huwaga linategwa chini ya ardhi. Landmine trigger yake inakuwaga ni ka spring, ukikanyanga unategua. Ukiwa umekanyangia hivyo haitaripuka, lakini ukitoa mguu ile spring inafanya hapa basi bila shaka pale vitu ziwachane kura upande wa chini, kombora linaripuka vibaya sana na linakuangamiza. Sasa Manzi already ameweza kuikanyanga. Alimwambia jamaa wetu go go cause this is death.
Mine here.
Lakini jamaa wetu anamwambia hapana, mimi sitakuacha, nataka unipatie ka story kamoja kwa maisha yako.
At the same time.
Okay. Okay. I wasn't always like
Akamwambia juu umeshindwa kunipatia story, wacha nikupatie story. Babangu alikuwa mwindaji. Sasa Manzi anamuuliza story ni za nini? Na hapa ni kifo. Story ni za nini? Hapa ni kifo. Lakini jamaa wetu akamwambia nataka kupatia story kuhusu maisha yangu. Babangu alikuwa alinifunza kuwinda.
you're hunting
Wakati mmoja alienda kuwinda pahali ambapo kumepigwa marufuku kuwinda, na hapo akakutana na kifo chake.
my first buck. It was clean. Perfect shot.
Babangu alipatana na kifo akifanya uwindaji. Na hapo ndipo niliapa kutokana na kifo cha babangu, mimi nitakuja kuwa mwindaji haramu. Alienda kuwinda pahali ambapo hafai, akapigwa marasasi kwa uwindaji haramu. Akapigwa marasasi kumalizwa kwa uwindaji haramu. Sijawahi sahau na kifo chake. Sura yake haijawahi toka. Tulikuwa na yeye mwanzo, alikuwa ananifunza kuwinda. Kifo chake hakitawahi toka kwa akili zangu. Lakini na mimi ikiwa kama hapa basi kufurahisha spirit yake, mimi huwaga nafanya uwindaji professionally. Na jamaa wetu anapatia manzi story kama hiyo story ili aweze kuruka na yeye. Mbele manzi akitense, mguu itatereza. Mguu ikitereza wataripuka. Kwa hivyo jamaa wetu si uongo, alikuwa mwanajeshi, aliruka na manzi design kama hiyo. Kisha akagojea sasa mlipuko ilipuka kura upande wa nyuma. Lakini hakukulipuka. Manzi alifurahia akasema, I'm alive.
Oh, we're alive.
I'm alive. Oh, mimi sasa hata naweza kubali kuwa mtu wako ma. Ayaya ugama. Nigikinyaga nyingi kuhonokie. Kama utakubali kuwa demu yangu kwa sababu ya kuokoa. Oi. Mimi sasa hata nimekubali, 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 umeokoa maisha yangu, nimekubali. Kidogo. Manza akachungulia juu. Hakukuwa na landmine. Ilikuwa ni barbecue. Hiyo ni setup. Sasa pahali tumelalia ndipo inategua hii yenye inateremka kama bomb. Ramsake bila kusimama sasa. Walitoroka, lakini bado inakuwa ni booby trap. Ukifika hapo kwa umekimbia stari kama unafika mwisho wa barabara, ukifika mwisho wa barabara unaanguka, ukianguka unakufa. Wa Manza akamshikilia. Cheki chini. So many people have died out of this. Cheki. Wa yani magaidi wanakuwa wame set up, huwezi ukaokoka mitego zote tatu. Cheki venye watu wengi wamekufa hapa. Watu wengi sana wamekufa kutokana na zile booby trap. Booby trap ambazo zimetengenezwa na huyu Colonel Zaroff. Wow, salala. Colonel Zaroff yeye ametengeneza mitego mingi zaidi. Hii ni practice ya venye ataweza kuua watu wakati anachukua serikali. Wala la yaye. Ai, hawa walifika hapa na walikuwa wameambiwa wakifika hapa kuna meli. Kufika hapa wakapata ni pale ambapo lile meli lao liliweza kulipuka. Kwa hivyo wakajua obvious hawayuko hapa, they are in the wrong place. Hatimaye wakapata vitu zingine kama vile masilaha na kadhalika. Kuna vitu ambazo ziliweza kuanguka ara za nyawe hizi na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo wakafurahia, at least wamepata bunduki na vitu zingine kama hizo. Manza kabambika. Ala, unaona mtazamaji, toka hawa watu waanze kufanya kazi pamoja, mambo inakuwa mzuri zaidi. Nakumbuka waliweza pia kupora vitu zake hapa, basi bila shaka para Ivana. Kwa hivyo kuna vitu mingi sana kama vile radio call na vitu zingine ambazo wanaweza zikawasaidia. Lakini ajabu ni kuwa hii radio call inaweza tu piga simu hapa, haiwezi kapiga simu kuitisha usaidizi. Wakipiga simu wanapata wanaongea na Colonel Zaroff. Na hapo ndipo Manzi aliwaambia, we are not afraid of you. Manzi ilibidi amwambie hapa basi Colonel Zaroff live and direct, hatukuogopi. You want us, come and get us. Kama wanatutaka.
Anna?
Wakajua wanajua.
Thank God. The thought of your skin sprayed all over the trees would have kept me up all night.
I am not afraid of you.
No need to be afraid.
I'm not afraid of you. You want us, come and get us. Lakini jamaa wetu wa lisensa akajua, oh, huyu jamaa anatutrace. Anatuweza, kisha na maana anatutrace, anaweza akajua pahali sisi tulipo. Kwa hivyo Manza kambo tufanye aje? Tutupe kile kitu ambacho tunaona hapa, basi anaweza kuwa ameweka signal zaidi. Kwanza bidhaa zake huyu Ivan zote ambazo tuko nazo, na huenda hata kwa mili zetu maybe kuna vitu ambazo aliweza kufanya nini, kuweka ili aweze kututrace. Kwa hivyo wakaanza kutafuta kila kitu ambacho kinaweza kuwa kimewekwa nini, kila kitu ambacho kinaweza kuwa kimewekwa tracking device. Mwanzo walikuwa kwake Colonel, kwa hivyo Colonel huenda aliweka vitu kwa nguo zao. Angalia na huko. Okay, thank you. Manza akavua blouse akatupa. Jamaa yetu vile vile akavua hapa basi t-shirt. Kisha anataka kuona nyonyo za demu. We, toa hiyo, inaweza kuwa imewekwa tracking device. Nini? Si hiyo sodoria. Okay, na basi siuangalie na huko, hapana, mwili nakataa. Okay, mwili nakataa, basi we angalia tena huku, wacha mimi niende nijifiche nibadilishe mavazi.
Na ni kweli wakati walitupa zile bidhaa, akatupa truck, akawacha kuwaona. Asante sana. Lakini Ivan afurahi. Wacha tuongee mambo ingine rafiki yangu. Wakati ulipata nikiwa uhai, ulianza kusema kwa nini hawajaniua. Unajua kuna maongeo ingine mtu anaongeaga, unashindwa ni mtu mzima ama ni kipi? Wacha nikwambie, serikali tutageuza. Hatuongei mambo ya kugeuza serikali. Niko uhai na wewe unauliza kwa nini sijauawa. Huo ni udugu kweli? Goja, goja, goja. Kuna mambo umekuwa ukifanya yenye inafanya nishindwe kama kweli tuko pamoja. Yaani unapata niko uhai, unauliza kwa nini sijauawa. Kiu ni kiundo kiuru muno. Hiyo ni jambo ambalo sio ya kujenga taifa. Hata tukigeuzaga serikali, watu wanajenga serikali wakiwa pamoja, lakini si unauliza kwa nini sijauawa. Tena mimi kama Ivan, kuna pahali naona unanidanganya. Miezi mingi sana umeniambia tutageuza serikali. Mimi nashindwa. Hii serikali tunageuza tukiwa wawili. How can two people garol dhirkal? How can two people garol dhirkal? Wewe usijali. Kuchukua serikali tutachukua. Mimi ni rais, wewe ni makamu. Wacha kwanza tuue hawa watu. Lakini Ivan, hii story imewacha kumjenga. Hii story haimjengi Ivan hata kidogo. Itakuwaje mtu ni beast yako na anauliza kwa nini hujakufa? Hiyo story haimbambi hata kidogo, haimjengi hata kidogo. Ile story haimjengi wala kumbamba hata kidogo. Ashalala ulolo yaye. Hata hivyo hawa nao walicheki jamaa wetu hapa, basi bila shaka pale John Morrison Richards alikuja kuchora plan, wakadai hata kama wanachomoka hapa hawafai kumwacha Andrew. Kwa hivyo waliamua at a time Colonel Zaroff atoke kwa jumba lake aende akawatafute wao, na wao warudi kwa maskani wamchukue Andrew. Hiyo ndio plan ambao wako nayo sasa, waende wakamchukue Andrew. Chukua darubini, kumbuka ni moja kati ya zile vitu ambazo waliweza kupata. Rrrr, chungulia, wakaona amechomoka. Sasa hii ni plan. Mwanzo waliona huyu jamaa ako na kamba, ako na kila kitu, ameenda kuwawinda na wao wako hapa, lakini huyu jamaa juu ni mwanajeshi kuchungulia, ukitumia bunduki yenye iko na darubini huwaga inatoa sign, ina shine shine. Sasa alichungulia akaona, kwa hivyo akajua hawa watu wanataka kunini, akajua chenye ambacho wanataka. Neuma, twende tuchukue Andrew tuepe. Bash. Ama utaenda peke yako gotire, chukua kisu. Hii ni partnership. Banza akakamata daga, jamaa wetu akachukua bunduki. Twende tukachukue Andrew. Unajua, unaona kama wewe ni mwanaume sana, nitothie. Ala. Ha? Wewe hujui maendeleo ya wanawake, maendeleo ya wanawake ni kuwa what a man can do, a woman can do better. Kwani iko nini? Bash. Kwanza manza anatangulia, cheki kisu venye ameshika, unaweza dhani ni chipo na katakata. Unaweza dhani anataka kukatakata chipo. Ateke. Hivyo nimekuambia, what a man can do, a woman can do better. Tuigie, lakini uongoze wewe ndiye mwanaume. Rrr, wanamtaka Andrew. Wachomoke na yeye. Mwanzo hawaoni hoja ya kumwacha ara za nyowezi, wakijua hawa watu ni wauaji. Kwa hivyo fasta fasta hapa basi ni kumchukua waweze kuchomoka na yeye. Fasta fasta wamchukue waweze kuchomoka na yeye. Chap chap, jamaa wetu bunduki mkononi. Rrrr, fanya speed manzi, afanya speed manzi, aspidisha manzi, lakini kidogo akaingia na pisto na ameshika mdomo ya bunduki. Jamaa yetu akanyang'anywa bunduki. Nostro bunduki amekamatwa na kisha jamaa yetu akaweza kunyang'anywa stara kama hiyo. Move. Kisha manza kaambiwa weka kisu chini, leta kisu ama nipige huyu marasasi.
Even my
Rrrr, give me the knife ama nipige huyu marasasi. Manze akapatiana daga. Asante sana. Oye, sasa wamekamatwa. Oh, watu Yaani mlikuwa mnadhani nyinyi ni wajanja ati sasa nikuja kuchukua huyu na muende? Nimeona bunduki yenu kishaini shaini nikajua mnataka nitoke. Ha? Okay, sasa si utuue. Sitakagi kuua watu namna hiyo, watu wakuwa wamesimama. Mimi ni muwindaji. Lakini sasa huyu mgonjwa plus wewe. Sitaki kuwaua juu nitakuwa nimefanya vitu sipendi ama soja. Natakaga kuwindana ama kupigana na mtu ili tuweze niweze kumuua vizuri.
Biggest
Kwa hivyo nataka kupigana na huyu mtu. Juu ni muwindaji. Tupigane na yeye vita ya mkono kwa mkono. Nione kama yeye ni mwanaume tosha. Usijaribu. Nikukuhura kabaru. Nitakupiga daga ya mbavu ama nikukate shingo. Kwa hivyo chenye ambacho unafaa kufanya, mimi na wewe wo. Lakini huyu demu na mgonjwa wauawe huko nje. Nataka kwenda kuwinda watu wengine. Nyinyi mmekaa sana mkiwa uhai. Ivan, chukua hawa watu uende wapige marasasi. Nibakie na huyu. Nibakie na huyu. Alright. Na ufanye haraka Ivan, na usifanye ile ujinga umezoea. Juu uko na ujinga mingi sana ya kupigwa, unabakia kuwa hali mahututi. Tena shida wewe ni mtu wa aina gani? Unasikia Ivan? Haya. Kachomoka. Na Ivan hafurahishi siku hizi na huyu jamaa. Mwanzo anamtusi hovyo hovyo. Tena Ivan anaona hii kazi aliabiriwa, hata kazi kama imekosekana, hii mambo ya kugeuza serikali itakuwa gumu sana. Wamekaa hapa kwa msitu miezi 3. Watatoa serikali kwa msitu. Sasa mpaka Ivan anashindwa. Hii serikali wataitoa kwa msitu. Watatoa serikali kwa msitu.
It's fast.
Ololo yaye. Ashalala. Tumetoka ambua gojea usikie marisasi ya wenzako wakiuawa.
Mr. Rainsford.
Ili after hiyo ni mimi na wewe. Ni mimi na wewe. Kidogo jaribu kuleta kenyolilo. Akasikia mlio wa marisasi. Ay. Your woman is dead. Your friend is dead. Sasa tupigane na wewe ni kama unataka kufanya revenge. Na ujue it's a free and fair. Lakini mimi niko na mkuki, niko na kisu, niko na bunduki. Na ujue ukinigwaga nikisikia uchungu ninatumia silaha. Juu unaona sasa mimi ndiye mdozi huku. Kwa hivyo it's a free and fair fight, lakini mimi uchuge sana juu niko na masilaha. Ninakuwa na mkuki ingine iko na madhagu. Hii kisu nayo nimetia makali sana. Mkate inaionaga inakatika ikuwa peke yake. Ukukugeria kuguthate handu nguigua ruo ukamenya niĩ nĩgũgũtheca.
No curve.
Kwa hivyo nitupigane na wewe, lakini wewe uwe unanichunga nisikasirike. Juu nikikasirika nikahiũ kagutinia gutu. Tuko pamoja. Kwa hivyo ni upige mimi kuwa una nini? Unajuga nisikasirike juu mimi niko na masilaha, niko na bunduki, niko na kila kitu. Toningo dongani ai? Mimi niko na masilaha. Kwa hivyo wewe unanipiga ukichuga juu hata hii ni bunduki, hii ni bunduki hii. Ya nikisikia uchungu nikupiga risasi. Lakini nataka tu tupigane ili nione nilipigana na mtu kabla hajakufa. Lakini tukipigana uweke kwa akili yako kuwa niko na masilaha. Sifai kusikia uchungu, sifai kukasirika. Ninafaa mimi niko ninafaa kuishira. Lakini wewe tunapigana na wewe in a free and fair fight. Na huyu pia atakuwa hapo akiona uko karibu kushida akuue. Lakini hii ni pigano tunapigana free and fair. Yani free and fair yangu ni kuhakikisha ni mimi tu nitashida. Umewaua? Mbona una sita sita? Ndio nimewaua. Haya. Lakini Cornel alicheki kwa macho yake Ivan, akaona Ivan hajafanya venye alimwambia. Akaambia jamaa wetu, nataka hapa basi uangalie huyu jamaa uniambie kama ameua hao watu.
Linnell, it is over. Rick, look at Ivan.
Hebu angalia Ivan.
Tell me,
Angalia kwa macho yake uniambie kama ameua mtu.
did he kill the girl?
Did he kill the girl? Jamaa yetu kucheki macho ya huyu jamaa hapa basi akasense hakuwaua. Na ukweli uliopo mtazamaji ni kwa Ivan alifika hapa akamwambia manze, sikiza. Huyu jamaa nimeona nimewazimu. Aliitia kazi ati tunageuza serikali na hakuna serikali tutaogeuza. Kwa hivyo mimi nimepiga marisasi juu juu nataka kuokoa maisha yako. Nataka uchomoke hapa wewe mkuwa na huyu mtu wako mwende.
Juu sitaua mtu mwingine. Sitaki kuua mtu mwingine. Ukipita na ukienda na hii barabara kabla hujafika mwisho wake utapata pahali kuna kaboti. Tafadhali chomoka nao kaboti. Juu hata mimi sitaki hii kazi. Hii ni ujinga. Serikali gani tunageuza? Tukua watu watatu kwa msitu. Nimechoka kuishi kwa msitu. Huo ndio ukweli. Na Colonel Ivan, yani Colonel Zaroff alijua Ivan amemsaliti. Ivan, kula risasi. Ulifaa hata kuuawa wakati ulishindwa. You are useless. Sasa ni wewe. Kama naweza ua Ivan, uniambie wewe nitakufanyia nini? Nataka tupigane na wewe. Free and fair fight, lakini ukumbuke masharti. Mimi ndiye mwenye masilaha, wewe hautakuwa na masilaha. Ukumbuke kitu kingine, sifai kusikia uchungu wakati tunapigana na wewe, juu nitatumia masilaha. Sheria ingine, mimi nina ruhusa ya kuishira na nitatoa marisasi nibakishe na risasi moja, kumaanisha ni yako wewe.
Then.
Ukumbuke niko na mkuki. Uguo ndiagĩrĩire kũigua ruo. Ĩno nĩ haro, ni vita baina yangu mimi na wewe, lakini sifai kuhisi uchungu. Thank you. Asante kwa kuokoa maisha ya manzi. Na wewe game on. Twende shasha. Ala, kama unataka tu vita, ndugu brother mpenzi mtazamaji, sasa vita ikakuja kuchomoka. Ni baina ya jamaa wetu hapa basi bila shaka pale John Marston Rita. Hapa basi bila shaka pale na jitu kwa jina la Colonel Zaroff, and it is a fight to the death. Only the strong to survive. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, it is a fight to the death. Only the strong to survive. Bila kusahau never live alive. Hapa bishini kwenye kipindi cha Lala Salama. Twende shasha. Ala I ala I cheko maneno nikatambe sasa baina wote wawili. Jamaa wetu sasa nitetee maisha yake. Jangili ana kisu, ana kisu na masilaha. Wa asharala na ni wa dunia. Umenikata. Hii ni kuoneshana sasa nimekasirika sana. Na mchunge mwanzo, huku bado kuna mabarbecue. Huku bado kuna mabarbecue, zile mitego bado ziko hata ara zenye wizi. Sasa hawa wakitambaa tambaa stara kama hiyo moja. Ikampata Andrew kwa moyo. Jamaa hisi uchungu imempata kwa moyo. Imempata kwa moyo. Alimwambia Manze Life, nenda. Maybe siku zangu zimefika. Mwanzo venye uchungu ambao nimesikia ni uchungu ambao hapa basi ni wa kifo. Jamaa wetu na yeye tayari akapata kisu. Asante sana.
I'll skip.
Weka hiyo kisu chini. Hakuna. Naweka kisu chini, naweka kisu chini kitu gani? It's a matter between life and death. It's a matter between life and death. Hapa hakuna nini? Hakuna kuniua ati ya W. Kama ni kuniua unaniua mara moja. Na kwa hivyo nikatambe kutamba. Chunga kisu kwa moyo nani? Ai, ala. Na nyakati ya ni za usiku usiku. Chukua. Kamata. Ashalala. Jamaa wetu natafuta hapa basi kutia hichi kisu moyoni mwake huyu Colonel Zaroff. Colonel Zaroff anatumia mpaka mawe. Ni kule guishira hali ni kule guishira. Pata dondi. Chukua dondi. Jamaa wetu tunang'ang'ana kumnyang'anya kisu mwanzo, anajua hichi kisu ngwa na mawe. Huyu na yeye ndivyo hivyo aliaga dunia. Huyu ni wakua niĩ nĩ ndethiĩra. Unaonaje ukikufa? Ndĩrona ciũra cia white, naona chura za white zinakuja zikirukaruka zikisema mimi ni wahera. Okay, kwa heri. Huyu akaderi na akakujiwa na chura za white. Wakati huo huo, cheko maneno. Wakati huo huo, visu mbili kwa mkono lisini kama hiyo bishi dogo, brother mpenzi mtazamaji, visu mbili kwa mkono ameshika huyu bishi Colonel Zaroff. Asante sana. Jamaa yetu alichukua moja. Asante sana. Wakang'ana kaidungilishia kwa moyo na akaholerelia. Ala, alimdunga kwa moyo. Magaiwe gwirire wanjũraga nĩ ũkuona. Nilikuambia ukiniua utaona. Nione nini? Jamaa wetu alipata nafasi akachukua kisu na akaitia Kwa moyo vibaya sana akiwa na machungu. Ala, unageuza ugeuze ugeuze serikali. Unafikiria serikali ni kitu ya kuchukuliwa namna hiyo, ati sasa ni kufanya mazoezi ya kugeuza serikali. Anageuza serikali, ageuze serikali gani? Alitiwa kisu katikati kwa moyo. Wa ashalala. Mazi nadi huyu komodo ucio tumurage. Ako wapi? Ako wapi tumuue? Hajui tumekuwa mabeshte. Nilikuambia mimi ni mwanaume na nusu. Huyo mtu nimetandika kama kapi. Amepiga duru mingi sana. Nimekanyaga yeye. Kwanza nilikuwa nampiga na vidole mbili. Goi. Mimi kutoka wakati ulikubali ati utanipenda, nimeharibika sana. Nilikuwa nampiga na vidole mbili. Kamwikia kara ritho, kamwikia gutu, kamwikia twaranda, ngaruta mara. Nimempiga vita ingine hajawahi ona. Kisha hatimaye nikaona ili kuhakikisha amekufa, nikaduga kisu kwa kucha yangu, nikaweka kisu kwa moyo wake, nikammaliza. You need a man like me for a husband. Why? Jamaa wetu kitu moja sasa hata wahi sahau na babake, kitu ingine hata wahi taka mtu anamwambia ati kuja apige set kwa meli ama kwa gari hata kwa pikipiki wala kwa tuktuk. Juu jamaa wetu hakuna pale alikuwa anaenda, yeye alipanda kwa meli tu ati ni kupiga set. Kupiga set imemletea taabu na manzi bana anaenda kumpiga picha. Kumbuka once a journalist always a journalist. Washalala. Alimpiga picha design kama hiyo. Kisha unaona baada ya kumpiga picha design kama hiyo hapa basi jamaa wetu alikuja akatulia raizi. Kumbuka hapa basi ni pahali ambapo ameweza kumzika Andrew. Walimzika Andrew. Kuliko waache mwili wake Andrew huku umetapakaa design kama hiyo, walichukua hapa basi mwili wake Andrew na wakauzika. Jamaa wetu naye akadai mimi kuwahi piga set hata kama ni kwa ndege sitawahi piga set. Ati niambiwe kuja nibebwe sitawahi piga set. Manze naye akamwambia kama umeua huyo gaidi na vidole zako mbili, nimekubali kuwa bwana yako. Na ndio mtazamaji, nilikuambia ukitaka bibi kuwa na uongo mwingi. Sasa jamaa wetu ameingiza manze box kwa kumdanganya ati ameua gaidi na vidole mbili. Na unaona ni Mungu tu amemsaidia. Sasa manze akaona hii mudorora gaidi na siara igĩrĩ, huyu ni mtu anaweza kuwa bwana mzuri sana. Usijali, security iko tight. Kila gikumira ni gikuona. Security iko tight. Hivyo ndivyo jamaa wetu alipata bibi. Kwa hivyo hata wewe kama uko hapo na una dem, tafuta uogo ili mambo yako iwe mzuri. Hata hivyo walikuja wakapata pale kama Amerika alikuaga na kama kuchomoka raizi na kuelekea manyumbani. Hata hivyo bishi dogo brother mpenzi mtazamaji, kamera ndiko wako ni wakuchukue wachomoka. Na jamaa wetu akapata bibi na manza akapata bwana na ikawa ndivyo hivyo. Lakini hata hivyo ndugu brother wapenzi watazamaji, bishi inaonekana kama ilivyo kawaida, bishi chochote kilicho na mwanzo basi lazima kiweze kuwa na mwisho wake. Iko na mara basi naro picha letu Never Live Alive. Ni mwisho mwisho. Never Live Alive. Mwisho mwisho. Akubishi ni wako the top ranking DJ. Akubishi ni wako the top ranking DJ, DJ Afro Amigos. Never Live Alive. Mwisho mwisho. Never Live Alive. Mwisho mwisho.